Kwingineko, watu 6 wamefariki kufuatia athari za mvua kubwa inayonyesha katika sehemu mbalimbali nchini. Watu zaidi ya 23,000 pia wameathirika na mafuriko yanayoshuhudiwa katika kaunti 22. Baadhi ya kaunti zilizoathirika zikiwa Machakos, Makueni, Kiambu, Embu na hata Nairobi. Na kama anavyotuarifu Mary Muoki, nyumba zimejaa maji huku mifugo wakisombwa na kufariki kwenye athari hizi za mvua.
Ndio taswira halisi katika eneo la Joska, kaunti ndogo ya Matungulu huko Machakos. Makao ya watu yameharibiwa kabisa na mafuriko, huku wakazi wakihangaika, baadhi yao wakikwama. Mto Athi ulivunja kingo zake kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa Jumapili. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu walitumia boti kuwaokoa watu wanne wa familia moja waliokuwa kwenye maji ya mafuriko baada ya nyumba yao kusombwa. Mtu mmoja alifariki katika eneo la Kinanie huko Machakos, huku wengine 17 wakiokolewa.
Tumejaribu vile inawezekana. Ni hao tu watu mmeambiwa wako juu ya roof, na I've also spoken to the director. Akaniambia watajaribu kama inawezekana.
Mvua hizo pia zilitatiza shughuli za usafiri katika barabara ya Ol Kalou kuelekea Njabini katika eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua. Mto huu ulisomba daraja linalotegemewa na wakazi, wengi wao pia wakisalia bila makao baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko. Mifugo pia hawakusazwa, wafugaji wakitazama tu mifugo wao wakibebwa na maji ya mafuriko. Mtu mwingine alifariki katika eneo la Kisii baada ya kusombwa na maji ya mto Kuja. Inaripotiwa kuwa mtu huyo wa miaka 24 alikuwa akichunga mifugo pale mkasa huo ulipotokea. Mifugo wake wote pia walibebwa na maji hayo. Juhudi za kutafuta maiti yake bado zinaendelea.
Kisii, yes, before it has been affected, especially the sides of South Mugirango, Bobasi and Marani areas. We have put our people on a high alert, especially those ones who are in prone areas.
Katika eneo la Budalangi, zaidi ya familia 700 zimepoteza makao yao kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hilo. Wakazi walitoroka kwao baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake na kusababisha hasara kubwa katika maeneo mengi. Familia hizo zimeweka kambi katika eneo la Lugari. Waziri wa Maji Zachary Njeru aliwapelekea msaada huku akiahidi kutuma maafisa wa NYS kuwasaidia kujenga makao ya muda.
Ni maji. Kwa hivyo hawa watu wanahitaji msaada wa kula na hata mavazi wapewe.
Hizi canals ziko 7, tukizifungua zote na tuweze kutengeneza hizi non-return valves kwa hizi area kama hapa Rugunga, kuna maji yenyewe itakuwa inateremka inaenda inazunguka na huko chini.
Na tumejadiliana kama serikali kuu, na in the next 2 weeks, hata pengine haitafika hizo wiki mbili, kuna team ya National Youth Service ambayo itakuja hapa ishirikiane pamoja na Provincial Commission, I mean Provincial Administration.
Na katika mtaa wa Eastleigh hapa Nairobi, mtu mmoja alifariki baada ya kuanguka ndani ya mtaro. Mwingine alifariki huko Ruaka, kaunti ya Kiambu baada ya kuangukiwa na ukuta. Na huko Machakos, mtu mmoja alifariki katika eneo la Kinanie. Kaunti ya Makueni pia ilikabiliwa na athari za mafuriko. Mhudumu wa bodaboda alisombwa na maji alipokuwa akijaribu kuvuka mto. Na huko Mwea, mtu mmoja alifariki alipobebwa na maji ya mafuriko. Na mjini Kisii, mtu aliyekuwa akichunga mifugo alifariki baada ya kusombwa na maji ya mto Kuja. Mary Muoki.